Mfumo wa maisha ya jamii ya Kimasai unaolinda na kuhifadhi mila na utamaduni wa kabila hilo umeonekana kuinufaisha jamii hiyo kwa kuingizia mapato yanayotokana na watalii wanaovutiwa na kununua bidhaa zinazotokana kwenye maboma ya asili ya Kimasai. Ramadhani Mvungi ametembelea moja ya maboma ya jamii hiyo ndani ya bonde la mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, Arusha, na kujionea namna utamaduni huo unavyohifadhiwa na kuwanufaisha wafugaji wa Kimasai.
Haya ndio maisha ndani ya boma ya Seneto hapa katika bonde la hifadhi ya Ngorongoro, na wageni wanapofika katika eneo hili ndivyo ambavyo wanapokelewa hapa. Wafugaji wa Kimasai wanaofikia 93,000 wanaripotiwa kuishi ndani ya bonde la hifadhi Ngorongoro, eneo ambalo linasadikika kuwa chimbuko la binadamu wa kwanza, na sasa bado mfumo wa asili wa kabila la Kimasai unazingatiwa kwa namna ya kipekee.
Tunawaimbia ile wimbo wa kuruka, tunawaonesha moto, tunaonesha ndani, tunaonesha hivi vitu wanavyotengeneza wakina mama kwa ajili ya kuwasaidia. Kwa hiyo mgeni anatoka akiwa amefurahi sana.
Hii inatengenezwa kwa kutumia manyoya haya pamoja na katani, tunaisuka alafu tunaremba kuweka ushanga. Wakina mama ufukara umepungua kutokana na mapato ya sasa hivi na ya nyuma imekuwa tofauti, baada ya baraza la wafugaji kusimamia maboma na mapato.
Watalii kutoka mataifa mbalimbali ulimwenguni wanaofika kwenye maeneo haya wanaonyesha kustaajabishwa vilivyo, huku Mama Maria Elena, mtalii kutoka Marekani, akienda mbali zaidi kwa kuutaja mfumo huu wa maisha ya Kimasai kuwa ndio wa kipekee na wa kuvutia zaidi.
We're visiting the village and it's
Tumetembelea kijiji hiki na ni jambo la kuvutia, sijawahi kulipata katika safari yangu. Watu ni wakarimu, watoto wamekuwa na shauku kubwa ya kujifunza, na kwetu huu ni uzoefu wa kujifunza. Nadhani kila mtu aje ajionee na kujifunza kupitia watu hawa wazuri.
see and learn from these wonderful people.
Kwenye boma la Seneto, mapato yatokanayo na utalii yanatajwa kufikia kiasi cha shilingi milioni 50 kwa mwaka, fedha ambazo zinatajwa kusaidia sana katika utekelezaji wa miradi mbalimbali kwenye jamii, ikiwemo kununua na kugawa mifugo ikiwemo ng'ombe, mbuzi na kondoo.
Wamekuwa wakitumia utamaduni wao kuweza kupunguza umaskini kwa familia fukara, na tumeanzisha macultural boma. Mpaka sasa tuna cultural boma 7 ndani ya tarafa ya Ngorongoro ambazo zinafanya shughuli za kitalii na zinatangaza utalii.
Ni ukweli usiopingika kwamba bado jamii za wafugaji wa Kimasai ni miongoni mwa jamii chache zilizo kwenye uso wa dunia ambazo bado hadi hivi sasa zimeweza kuhifadhi mila na tamaduni zake, na hii kuwa kivutio kimojawapo kwa watalii kutoka mataifa mbalimbali ya ndani na nje ya Afrika kuja kutembelea katika eneo hili na kushuhudia tamaduni za wafugaji, vitu mbalimbali vikiwa vinatengenezwa hapa, lakini mfumo halisi unaoakisi maisha ya jamii za kifugaji ukiwa ndio unaoendelea hapa na kuweza kuingiza mapato na kuwezesha shughuli mbalimbali za kusomesha watoto pamoja na maendeleo mbalimbali ya wafugaji. Ramadhan Mvungi, Azam News, Ngorongoro, Arusha.